Na wewe unaweza kuwa walii na unaweza kuwa na karama hizi. Hii ni nafasi yako, unaipoteza wewe mwenyewe tu. Mtume Muhammad anatuhadithia hadithi kabisa, hadithi al-Qudsi, kwamba mtu yoyote katika waumini anaweza kufika hapa, anaweza kufika hapa. Unafikaje? Ukiswali na ukafanya mambo yako ya faradhi vizuri, hupitwi na swala, hupitwi na swala. Daraja unaoipanda pale unakuwa karibu na Mungu. Ukiongezea na sunan na wafil, mfano sasa hivi tuko katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani kuna nini? Sita tu nao ukaifunga. Kuna Jumatatu na Alhamisi nazo kazi, kuna sunna za siku nyeupe nazo kazi funga, zile siku za matukio nazo kazi, ukawa mwingi wa saumu za sunna, sawa. Na swala yako swala tano kama tulivyosema, lakini kabla ya swala ya faradhi ukaswali kablia, rakaa zako ngapi? Mbili, kama zile kablia ni rakaa mbili. Na baada ya swala ukaswali baadia, Mfano wa dhuhuri ina kablia na baadia, mbili muakkad na mbili ghairu. Ukaingia hapa msikitini mapema katika swala ya dhuhuri, sawa sawa. Kabla ya swala ukaswali rakaa nne, mbili muakkad na mbili ghairu. Na baada ya swala ukaswali rakaa nne tena, mbili muakkad na mbili ghairu, ukienda zako. Alasiri ikakukuta hapa msikitini, kabla ya rakaa nne za alasiri za faradhi ukaswali nne, sawa sawa. Magharibi ikakukuta msikitini, kabla ukaswali mbili na baadaye ukaswali tena mbili. Isha ukaswali mbili na baadaye ukaswali na ukapiga witri. Umeona hizi sunani hizi, ikawa hayo ndiyo maisha yako. Hapa ndipo unapoukwaa uwalii. Uwalii unapatikana hivyo tu. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, wama zala abdin yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, hawachi kuwa mtu ni mwingi wa sunani hizi isipokuwa nampenda. Kupendwa na Mungu ndio uwalii. Mungu akikupenda, mnanielewa vizuri? Ukipendwa na Mungu ndio ushapata daraja ya nini? Ya uwalii. Natija yake sasa, faidha ahbabtuhu akunu sam'ahu alladhi, na kuwa mimi ndio sikio lake anaosikilizia mambo. Wa basarahu alladhi yubsiru biha, na kuwa ndio jicho lake analoonea mambo. Wa yadahu alladhi yubtishu biha, na ndio na kuwa mkono wake anaofanyia mambo yake. Wa rijlahu allati, na ndio na kuwa mguu wake yamshi biha, anao tembelea. Fa idha daani, akiniomba namkubalia, akitaka kulindwa na mimi pia namlinda. Ndio uwalii huo unapatikana kwa vitu vidogo vidogo tu, kidogo vidogo tu. Ukisikia yule walii usidhani ana mambo makubwa hayo. Anaswali faradhi zake na sunani zake, hapitwi, apitwi. Yani inamuuma, kwa nini ameamka alfajiri hajaswali rak'ataini kabla alfajiri? Inamuuma, anasikitika, hivi leo mimi nimeswali alfajiri kabla rakaa mbili za alfajiri. Rak'atani kabla alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha. Hadha ma yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Anasema rakaa mbili kabla ya swala alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo, kuliko dunia na vilivyomo duniani. Rakaa ngapi? Zile rakaa mbili kabla ya swala ya faradhi. Basi kuna watu wakizikosa zile, unamuona mchana kutwa hana la na analipa.